Shukrani za dhati kuungana na mimi. Jina langu ni Jojo Dematayos Igwe, na leo hii kile ambacho tunaangalia ni Ideal Show. Ideal ideas, ideal people with ideal stories. Na leo hii anayeniunga hapa ni nani?
Mimi naitwa John Wilu, natoka pande ya Machakos na niko hapa nimekutana ninyi. Sasa kuna mambo nilikuwa tu nataka kusema, ile kitu ameniuliza.
Yeah, so nilikuwa kuuliza ni wewe kufikia saa hii nini ambacho unaona kuwa unajutia kuwa angalau kama ningekuwa nimefanya hii kitu labda saa hii singekuwa hapa, ama kitu gani ambacho wewe labda unajutia saa hii unasema hii sikufanya mzuri ama ilinitatiza kwa njia moja au nyingine?
Na ile kitu najutia, kuna course nilikuwa nataka kufanya nikiwa bado shuleni ya sales and marketing. Nilikuwa mzuri kwa mambo ya marketing, lakini sikufanya, nikaenda kwa taaluma ya ufundi. Sasa kama ningekuwa kwa ile course nilifanya mwanzoni, nafikiri sasa ningekuwa nimebobea, niko mbele kidogo kwa mambo ya maisha. Sababu sasa hii kazi ya ufundi nayo haina mapato, ile pesa tunapata ni kidogo, hata majukumu ya kinyumbani hatuwezi nini, kwa sababu wale watu wanatupatia kazi wanatulipa vibaya. Lakini sasa kama ningekuwa kwa taaluma ingine ile nilisomea, ningekuwa niko mbele kidogo, lakini hiyo
So labda nikuulize tu kwa wale vijana wa saa hii mtu anatamani kufanya kitu fulani na hajakifanya ama bado anangojea ngojea, hayuko sure ni kama atakifanya, unaweza waambia nini?
Ile kitu naweza sema mtu passion, kila mtu akiwa mkubwa kuna ile passion anakuanga nayo kwa maisha. Kuna kitu ambaye huwa inamsukuma katika afanye katika hali akiwa bado mchanga. Ningependa vijana wasilegelege, wachukue hiyo jukumu wakati wako bado wachanga. Kama ni course mtu anafanya, maisha bado itaendelea, lakini kama ni course mtu afanye kwanza course, akuwe na elimu ya kutosha kwa ile kitu anataka kufanya, ili kwa siku zijazo anaweza kuwa maisha yake haitakuwa ngumu.
Shukran sana. Huyu amekuwa ni mzee ambaye tumekuwa tukiongea na yeye, na vile unavyosema kuwa neno la mzee usiliwache hivyo. Yeye alitamani kufanya kitu fulani na hakukifanya, ambacho kwa sasa anakijutia, angalau alikuwa amekifanya. Nimekuwa wako Jojo Dematayos Igwe, tukutane Reuben FM tena.
Sawa sawa, poa.